Preacher today, is our brother Gentil.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwanza namshukuru Mungu.
First of all, I thank God.
Mungu ni mwema.
God is faithful.
Tukiangalia leo tuko mwezi wa 6, si ndio?
Today, when we look, we are in June.
Tuna ukata mwaka katikati.
We divide a year by two.
Huu mwaka ulikuwa na mambo mengi. Tulianza mwezi wa kwanza vizuri.
This year, from January was good.
Hatukukuwa na nadhani kama yatatokea ambayo yametokea.
We don't know that it can happen while we are here.
Lakini yametokea, na kwa neema ya Mungu tumeugawa mwaka katikati.
But it happened by the grace of God, we divide a year.
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kuamini ya kwamba tutaumaliza salama.
You see, we have to thank God about that. And to believe that we're going to end it well.
Amen. La pili, nashukuru wazee wangu wa baraza kwa kuona ni vema
Secondly, I thank for the elder of the church. See like it's good
nisimame mbele zenu tuchangie neno fupi ili ambalo Mungu amenitayarisha siku ya leo.
to be in front of you to share the short word of today that the Lord prepared today.
Amen.
Amen.
Ya, najua tumebarikiwa tayari kupitia nyimbo, kupitia neno fupi ya msimamizi wa leo.
I know we've been blessed through songs from the beginning word,
Lakini niko na swali moja tu, na hiyo swali ndiyo kichwa cha neno langu la leo.
but I got one question. And that question, that's my topic of today.
Nakuuliza swali hili,
Just to ask this question.
eske ungali na Yesu?
Are you together with Jesus?
Ungali na Yesu?
Are you still with Jesus?
Nataka ulize jirani yako kama angali na Yesu.
Just ask your friend as he's still with Jesus.
Amen. Leo tunataka tujue kama tungali na Yesu.
You want to know today if we still have Jesus.
Nataka tujue ule Yesu ambaye tumeanza naye tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza.
We want to know that Jesus as we start with the first up to here we sit together with him.
Tujue ya kwamba tungali naye mpaka kwa sasa. Nataka tujue leo ule Yesu ambaye tumempokea wakati tumeokoka kama tungali naye.
We want to know that Jesus that we've been serving with, if you sit together with him.
Amen.
Amen.
Bila kukawia tutaenda kusoma. Msomaji wetu atufungulie kitabu cha Luka.
Without wasting our time, open the book of Luke.
Afungue Luka 2
Open Luke 2,
mstari wa 41 hadi 46.
31 up to 34, 37.
Luka 2:41 hadi 46.
Luke 2, 41 up to 47, 46.
Tunasoma Injili ya Yesu Kristu kama alivyoiandika Luka 2:41 hadi 47, inasema: basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wa miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. 44. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukifata gisi msomaji wetu alisoma, hizi ni habari za Yesu, Maria na Yusufu.
If you can follow the reader said, is the history of Jesus Christ, Joseph, and Mary.
Kama desturi ya Wayahudi, kila mwaka walikuwa wanaenda sherekea Pasaka Yerusalemu.
If the custom of Judas, every year they go to celebrate the Passover.
Na huu mwaka ambao Yesu alifikisha miaka 12, kufuatana na hii habari hapa,
And the 12 years Jesus Christ,
Maria na Yusufu na kijana wao Yesu
Mary and Joseph, and the young Jesus Christ,
wakapanga safari wakaenda Yerusalemu
they took journey to Jerusalem to celebrate the Passover there.
ajili ya kusherehekea Pasaka huko. Wakasherehekea Pasaka na sikukuu ikaisha.
They've been celebrating well, and the one is finished.
Wakati walimaliza mambo yao yote,
After handing everything,
wakaamua kurudi kwao Nazareti.
they decided to back in Nazareth.
Lakini cha kushangaza, waliporudi wangali tu Yerusalemu, hawajamaliza Yerusalemu.
But what am I saying? When they back home, they were still in Jerusalem.
Yesu mtoto wao huyo akawapotea, akawatoroka.
Jesus, the young boy will be disappeared.
Walikuwa Hata nje ya Yerusalemu, lakini Yesu akawatoroka.
They were not even go out of Jerusalem.
Amen.
But Jesus Christ was out of them.
Na Yesu wakati aliwatoroka, Yusufu na Maria hawakutambua ya kwamba Yesu amewatoroka tayari.
When Jesus out of them, Joseph and Mary, they did not recognize that Jesus Christ is no longer among them.
Amen. Maandiko yanasema waliendelea katika msafara wao na Yesu hakukuwa pamoja nao.
The Bible says they keep going their journey, and the Jesus Christ was not with them.
Amen. Wameenda, wameenda mpaka wakafika kwao huko ambao walikuwa wanaenda,
They keep going, keep going up to their own place.
na walipofika kwao wakajikuta hawana Yesu tena, mtoto hayuko kati yao.
When they arrived home, they found themselves, they are no longer with Jesus. Jesus Christ no longer with them.
Amen.
Amen.
Cha kushangaza, wakati nilisoma hizi habari nilijiuliza, inawezekana aje
What I'm asking is, when I've been reading this issue, I ask myself, how come
hawa wazazi watoke Yerusalemu mpaka Nazareti,
these parents from Jerusalem up to Nazareth,
na walijua walienda na mtoto na walirudi na mtoto, lakini njiani kote wakose kutambua ya kwamba wamebaki wawili.
and they knew that they go of Jesus Christ in the back with him. But through all way, they didn't know that they had remained on two.
Amen.
Amen.
Nikajiuliza hili swali nikashindwa kuelewa, kwa sababu niliangalia sisi ambao tuko kwa sasa, wakati tulikuwa tungali manyumbani huko
I asked myself that answer. Because I look at today, when I was still home back,
huko tulikuwa nazoea kutembea na miguu, si ndio?
we used to go by foot.
Unakuta unaweza kuwa unashindikiza wageni kuja kutembelea nyumbani, ama unaenda kanisani, ama unaenda mahali, na ukajikuta labda mtoto amekufuata ama uko na mtoto.
You can be escorting your visitors from home. Maybe go to church somewhere else. Maybe you find your child is behind you.
Lakini mtu kama mzazi, wakati uko unatembea na mtoto hivi, hauwezi ukapiga paa mbili pata kwa dakika 3 haujaangalia nyuma mahali mtoto kama bado yuko nakufuata.
But as a parent, when you are walking with your child, you cannot take 4 or 5 steps without looking back behind you if the child is with you or not.
Amen. Na kama utaangalia nyuma, najua ya kwamba utaita hata jina fulani, na akitiko anamwambia tembea upite huku.
And if you can look behind, maybe you can call a name XN. When you say yes, you can tell her to go forward.
Amen. Na kwa yule mzazi ambaye alikuwa makini zaidi, hakukuwa anakubali mtoto aende nyuma wakati anamfuata.
And the parent was very careful. He cannot wish the child go behind him.
Alikuwa anaacha mtoto aende mbele yake, kwa sababu aone mvuma yake yote mahali pote anapita amuone.
He let the child go in front of him. Because you can see all movement the child doing, all the steps taking.
Amen.
Amen.
Lakini Yusufu na Maria wamenishangaza sana.
But Joseph and Mary, they amazing me, they surprised me.
Ni aje watembee na mtoto
How they can go together with a child
na awatoke?
and they leave.
Maandiko yanasema kuwa walitembea kutwa nzima,
The word said they'll be working for all day.
yaani mchana mzima, hawatambui ya kwamba bado wako na Yesu.
All day. Without knowing that together with Jesus.
Amen. Ukiangalia Yerusalemu na Nazareti palikuwa mbali, ni saa 40 kilomita, ni safari ndefu.
When you look Jerusalem and the Nazareth, there was a little distance. It's like 45 kilometers. It's a long journey.
Sasa ujiulize wewe mzazi ambaye utatembea saa 40 kilomita bila kugundua ya kwamba mtoto ulikuwa pamoja naye.
So ask you as a parent, oh, you can walk 145 kilometers without knowing that your child is behind you.
Amen. Sijui kama inawezekana.
I don't know if it's possible.
Unaweza toka hapa na downtown na ulikuwa na mtoto ujisahau kama ulikuwa na mtoto.
You can go here from here to downtown to forget that you're together with your child.
Haiwezekani.
It's impossible.
Nilikuja kugundua kitu kimoja.
I recognize one thing here.
Hawa watu walikuwa na shida.
This parent have a trouble.
Maria na Yusufu walikuwa na shida.
Mary and Joseph have a problem.
Mawazo ya Yusufu na Maria yalikuwa mbali sana, mpaka ikawatuma wamsahau Yesu mtoto wao nyuma.
The thought of Joseph and Mary is aside. Help them to forget Jesus.
Amen. Sababu mawazo yao ingekuwa karibu, hawangemsahau Yesu, kwa sababu wangekuwa makini pale pale Yerusalemu, wakati alipopotea Yerusalemu, wangejua, kwa sababu hautakwenda dakika ile tatu ukose kuangalia mtoto.
Because if they are taught together, they cannot forget the child. Because when we be careful, there in Jerusalem, when they live, they may know that how they cannot take 3 4 steps without to look at the child.
Wangeangalia mapema, wangeona haiko, wangemtafuta ingali karibu hapo, labda wangekuta hajafika mbali, wangempata.
They may look careful back, they can see another. They may search him behind before time.
Lakini hapa walimkosa, na hata wakati walirudi Yerusalemu hawakumpata hiyo siku, walimtafuta siku 3 ndio walikuja kumpata.
But here, they didn't find him. Even they back Jerusalem, they didn't find the same day. They keep searching for 3 days.
Amen.
They come to find after 3 days.
Hao watu walikuwa na shida.
These people have a problem.
Mawazo ya Maria na Yusufu yalikuwa mbali sana.
Mary and Joseph thought was far side.
Inawezekana huyu Maria mawazo yake alikuwa anafikiria labda nikifika nyumbani nitaanza kufanya nini, labda shamba yangu nibidi nipalilie, na story ikaenda mbali zaidi.
Maybe Joseph, Mary, her mind, she was thinking maybe no, arrive home, I got to do one work, maybe my farm going to do something, and the mind go far away.
Ukifuata huyu Yosefu naye, labda hii kazi alikuwa anafanya ya mbao ni kazi ambazo ziko na mashida mingi, labda alikuwa na komande ya watu ya vita alikuwa hajamaliza, na akili yake na mawazo yake ilikuwa inasema tukifika huko nenda nimalizie vya vitu vya watu au hicho kitanda cha watu.
When you look at Joseph too, maybe the carpenter work has done is maybe make much problems. Maybe have some water from other people. And he managed thought was wrong. When I arrive at home, I may go to finish my orders so that I can finish my orders.
Amen. Ama inawezekana
Maybe
Watu, kuna mtu alimwambia hivyo viti nataka nivikalie siku ya Pasaka.
There are some church people. There's somebody told him, "Buy bench, I want to sit on top of Passover."
Na Pasaka ilipita kumaliza hivyo viti. Sasa akili ya Yusufu ilikuwa mbali zaidi.
And the Passover and Passover. Maybe the thought of Joseph was very far away.
Amen.
Amen.
Mawazo ya Yusufu ilikuwa mbali zaidi, kwa sababu haiwezekani mtembee kutwa nzima mwache mtoto nyuma bila kujitambua.
The thought of Joseph was far. Because it's not impossible to go and left your child behind you.
Amen. Hao watu mawazo yao yalikuwa mbali, walienda wanatembea wakajisahau.
This people, their mind was far away. They keep going. They forget the child.
Stori ya maisha ilikuwa kwao peke yao, wakasahau kama wako na mtoto nyuma.
They forgot that they have only our child.
Amen. Mawazo yao ilikuwa juu ya maisha tu, ilikuwa juu ya kazi tu, ilikuwa juu ya mengi, wakajisahau ya kwamba wako na mtoto.
Their mind was up on the life, up on work, up on other thing. They forgot they have a child.
Amen.
Amen.
Na inawezekana Yesu wakati walitoka Yerusalemu aliona wazazi wake wako busy sana uwanjani.
And maybe Jesus, when they left Jerusalem, he saw their parents very busy.
Yesu akaamua kuwatoka, akaamua kuwaacha bila hata kuwaaga, kwa sababu Yesu hakuwaaga.
And they decided to leave them. He decided to separate them.
Amen.
Because Jesus didn't say even hi to them.
Hiyo inatutokea sisi ambao tumempokea Yesu leo.
It happened to us who received Jesus.
Nakumbuka wakati umeokoka, wakati umemkubali Bwana Yesu, umekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukaacha moyo wako kwa Yesu.
Remember the time you've been served, the time you accept Jesus as your savior of your life, you started your heart dream.
Yesu wakati aliona moyo wako uko wazi, amekubali kuja na kukaa ndani mwako, akaanza ishi na wewe, kwa sababu Yesu anajua maisha ya hapa duniani bila yeye hatuwezi weza kitu.
When Jesus saw your heart is open, he accepted within you to come to sit in you. He started living with you. Because Jesus knows your walk of life, without him, we can't do nothing.
Wakati unaokoka, anakubali kuishi ndani mwako kwa sababu akuongoze, kwa sababu safari tuko ndani ni safari ndefu zaidi, hatuwezi tukaiweza peke yetu.
When you have been served, he accepts to live with you so that he can lead you. Because the journey that we have is a long journey. We cannot succeed without him.
Huyu shetani anatuwinda, na ndio maana Yesu kwa upendo wake anakubali kuikaa pamoja nasi, ili katika shida zetu, mwenendo wetu tutembee pamoja naye.
The devil has been seeking for us. And that's why the love of Jesus Christ, he accepts to dwell with us. So that in our trouble, our problems, we can go together with him.
Na wewe wakati ulimpokea Yesu, Yesu amekubali kuishi pamoja na wewe, amekubali kukuongoza, lakini ilifika wakati fulani, amen, ilifika muda fulani,
And at the time you receive him, he accepts to be with you. He accepts to lead you. But it's a rough extra time. At extra time,
mawazo yako yakatoka kwa Yesu,
your mind was out of Jesus.
fikira zako zikaenda katika mambo ya dunia, ukaanza kufikiria tu mambo ya pesa, mawazo yako yakajitoa kwa Yesu kabisa, moyo wako ukaingia vitu vingine ambavyo vilituma Yesu atoke.
All your thought was Jesus Christ out. You think about money. Your mind was out of Jesus. Your heart go to other things that keep Jesus Christ away from you.
Ile relation ilikuwa na Yesu tangu kitambo, mwenyewe ulituma Yesu akutoke.
Your relationship with Jesus, that works Jesus to let you.
Amen. Yesu alikuja gundua ya kwamba ndani ya moyo wako kiburi kimechukua nafasi.
He come to discover in your heart the proudness that will take place.
Amen.
Amen.
Yesu alikuja gundua ya kwamba ndani ya moyo wako chuki tayari imechukua nafasi.
He come to discover in your heart the heart take place.
Amegundua ndani ya moyo wako uchoyo umechukua nafasi.
He come to discover that you are only one that near yourself.
Amegundua ndani ya moyo wako kuna wivu,
He come to discover that there's a jealous.
kuna uongo tayari umechukua.
There's a lie in you.
Yesu akaona ya kwamba haumjali tena.
Jesus, you see, like you don't care about him.
Amen. Yesu aligundua ya kwamba haumjali tena.
He discovered that you don't care about him.
Yesu akaamua kutoka ndani ya moyo wako.
And they decide to leave you.
Amen.
Amen.
Yesu akaamua kutoka ndani ya moyo wako.
He decided to leave you.
Yesu akaacha maisha yako, akakuacha ujiongoze mwenyewe.
He left your life. He left yourself yourself.
Amen. Kwa sababu ya hali yako ya maisha,
Because of situation of life.
kwa sababu ya mambo umejiweka ndani, umekamata mambo ya dunia na samani ukamwacha Yesu.
Because of the one you put yourself in. You take the things of the world more important than Jesus.
Mawazo yako na akili yako yetu yameenda kwa mambo ya dunia na ni mambo ya kupita.
All your mind and all your thoughts is all about the world. And it's all everlasting.
Yesu wakati aligundua hivyo akaacha.
When Jesus comes to discover that, he comes to leave you.
Amen. Acha nikwambie, unaweza kwa kuwa hapa na Yesu haiko na wewe tena.
Let me tell you, you can be here. And when Jesus is no longer with you,
Amen. Unaweza kuwa unaingia kanisa kila siku na Yesu tayari amebaki nyuma.
you can be going to church every day. And when Jesus is behind you, Joseph and Mary, they were going.
Maria na Yusufu walikuwa wanaenda wanafikiria kwamba wangali na Yesu, kumbe Yesu tayari wamemwacha Yerusalemu.
They think that the together of Jesus. When Jesus is no longer, they left him in Jerusalem.
Amen.
Walikuja gundua ya kwamba Yesu amebaki Yerusalemu wakati wamefika nyumbani.
They come to discover that Jesus remained in Jerusalem when they arrived at home.
Amen. Haleluya.
Amen.
Na wewe uko hapa, nataka leo, na ndio maana nilikuuliza ungali na Yesu?
And you two are here. That's why I asked you, are you with Jesus?
Nakuuliza tena, ungali na Yesu?
I asked you, are you with Jesus?
Ule Yesu ulimpokea bado ungali naye?
The Jesus you receive, you have together with him.
Ni yeye ndio anayeongoza maisha yako ama ni mwili wako ndio unaongoza maisha yako?
He's the one living your life. Or you live it by yourself.
Amen.
Amen.
Unaweza kuwa unatoa sadaka, unaweza kuwa unatoa nani michango ya kanisa, unaweza kuwa unaimbaka unahubiri, na Yesu tayari haiko na we tena, amekuacha uongoze maisha yako.
You can be offered. You can be at the contribution of the church. You can be singing, you are preaching. And when Jesus is no longer with you, and let yourself lead yourself.
Nataka leo ujiulize hiyo swali kama ungali na Yesu.
I want to today ask yourself, are you with Jesus?
Na kama ukijikuta hauna Yesu, nataka urudi Yerusalemu.
If you find you are no longer with him, I want you to back in Jerusalem.
Haleluya.
Amen.
Nataka leo urudi Yerusalemu ukamtafute Yesu huko.
I want you to back in Jerusalem. Lord and seek for Jesus.
Nataka leo urudi Yerusalemu.
I want you to go back to Jerusalem.
Amen.
Amen.
Kuna mambo matatu kadhaa tutaongelea leo, nataka ujue leo kama ungali na Yesu.
We have three things we're going to talk about today.
Na ukijigundua kama hauna Yesu, nataka leo usitoki humu na uyamtafuta Yesu.
And if you tell that you don't have Jesus, I wish you today to not go out without seeking for Jesus.
Amen. Nataka unisikie polepole.
Follow me carefully.
Kuna jambo moja nataka ujue.
The first thing I want you to know,
Kama unataka ujue kama hauna Yesu tena.
if you want to know if you are still with Jesus or not, the Lord of Bible, I want to talk three.
Ni mambo mengi lakini nitaongelea tu matatu juu ya muda. Kuna kitu kinaitwa woga.
There's something that I call fear.
Amen. Kuna kitu kinaitwa woga.
There's a fear.
Hili neno woga limeongelewa sana mwezi wa 5 ndani ya kanisa.
This fear word, I've been talking too much in the church.
Nataka nikurudilie tena siku ya leo, labda utasikia siku ya leo.
I want to let you know about it again. Maybe you can hear it today.
Ukijikuta ndani ya maisha yako
If you find in life,
kitambo au kukuwa na woga, lakini kuna woga umeingia ndani mwako, tena ni woga wa kifo.
before you are not fear, but the fear will come in you, and the death of fear.
Ukijikuta kuna woga wa kifo umeingia ndani mwako, ujue ya kwamba Yesu tayari ameondoka.
We find that the fear of death in you. Know that Jesus is no longer with you.
Amen. Ujue ya kwamba Yesu tayari ameondoka.
Know that Jesus is no longer with you.
Kwa sababu gani?
Why?
Ukiangalia tangu Agano la Kale
If you look, since the new generation,
alipoanza tembea na wakina Ibrahimu, alipotembea na wakina Musa, alitembea na wakina Yoshua, neno la kwanza alikuwa anawaambia usiogope kwa sababu nitaenda pamoja nawe.
when they started walking together with Abraham, when they were walking with Moses, he walked Joshua. The first word I told him today, fear not, because I will go with you.
Amen.
Amen.
Alikuwa anawaambia usiogope kwa sababu nitaenda pamoja nawe.
He told, fear not, because I will go with you.
Kwa sababu ukiwa na Yesu, kitu cha kwanza anafanyaga, anaondoa woga ndani mwako.
Because if you have Jesus, the first what he do, he take out the fear in you.
Woga anatoa. Amen.
He take out the fear in you.
Kwa sababu gani?
Why?
Yesu anajua woga ni silaha kubwa ya shetani.
Jesus knew fear is a big harm to the devil.
Woga ni silaha kubwa ya shetani.
Fear is a very big harm to the devil.
Na ndio maana ni kazi moja Yesu anafanya kwa wanawake. Ule ambaye atatembea naye anafanya kwanza, anatoa ile woga ndani ya moyo wake.
That's the first work that Jesus did to his servant. Who will go with him, he do all the favor to take out the fear, and they put strong time.
Anaweka ujasiri. Amen. Anaweka ujasiri.
He put strong in him.
Na ukiangalia habari ya Gideoni, Gedeon malaika anamtokea iko chini ya mti.
And if you find the history of Gideon, Gideon, when angel appeared to him under the tree,
Gedeon, Mungu anampatia Gedeon mission.
Gideon, God give the mission.
Gedeon anaona ni mission ngumu.
You see, like it's a hard mission.
Gedeon anajidharau.
And the night see like I can't.
Anasema mimi natoka katika familia ndogo tena maskini ya Wamanase.
I'm from the little family and the poor family.
Lakini Mungu anamwambia usiogope.
But God told him, fear not.
Mungu anakuambia usiogope.
God told them, fear not.
Kwa sababu ukimkubali tu Yesu, hapana ya bongo bongo, ukikubali tu Yesu unaacha yote.
Call. If you accept only Jesus, if you just accept him and leave everything,
Yesu anachukua maisha yako.
he took your life.
Shida zako anazichukua.
All your problem can take care of.
Vita zako sio wewe utapigana, ni yeye atapigana.
You can't fight for your battle.
Na ndio maana woga anatoa ndani mwako kwa sababu hautafanya kitu, ni yeye atafanya para.
He's the one going to fight for. That's why he take out the fear in you. There's nothing he can do. He can do everything.
Amen.
Amen.
Ukijikuta woga umejaa ndani ya moyo wako, ukute Yesu, ujue Yesu ametoka tayari.
If you find you are full of fear, know that you are no longer of Jesus.
Amen.
Amen.
Na ukijikuta ya kwamba maisha yako mazima tangu kitambo, maisha yako ni ya woga mtupu, ujue ya kwamba bado hujampokea Yesu tangu uzaliwe.
And if you find all your life is before, all your life is fear one, know that you never received Jesus Christ since you've been born.
Ukikuta kitu maisha yako wewe ni mwoga tangu zamani, ujue ya kwamba Yesu hajawahi mpokea, hajawahi ingia ndani ya moyo wako.
If you find everything in your fear since before, know that Jesus Christ never in your life.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wanayetembea na Yesu hapashi kuwa na woga.
Because who walk with Jesus can fear.
Kuna watu ni waoga ya ajabu zaidi.
There are people they are much fear.
Na juu ya woga shetani huwa ana profite kutuingia ndani.
And because of fear, the devil take advantage.
Kwa sababu shetani akijua wewe ni mwoga una Yesu, anakuletea kitu.
Because when the devil knows you have fear, he brings you something.
Na akisha kuingiza ndani hicho kitu, anakuhubiria peke masikio ama anafanya kitu kwa sababu ukubali njia zake.
And when he put you that, he started preaching you. Or he does something so that you can accept his ways.
Amen. Anaweza kukuletea woga ukaona shida inatokea, ni ajabu itakupata, unajikuta unaenda fanya vitu vyenye haviwezekani.
He can bring you fear. You see what happened to you is very higher than you. And you find yourself do something that's impossible.
Na ndio maana kutana wengine juu ya woga, kama gonjwa kadogo amekuwa kwa mfumo tayari.
That's what find people because of fear. They lose sickness, God.
Kwa sababu gani? Ya kuogopa kufa.
Why? Because the fear of death.
Amen.
Amen.
Woga ni jambo moja ambalo Mkristo hapashi kuwa nayo.
Fear.
Vrai Mkristo.
A real Christian
Sisemi kila Mkristo juu unaingia kanisa. Vrai Mkristo wa kweli.
cannot fear death.
Mkristo wa kweli sio mwingia kanisa, Mkristo wa kweli.
The true Christian, not the one coming to church.
Amen. Ndio niko nasemea hapa.
This is the one I'm talking to.
Sababu pako wengine watu tulikuwa naangalia kuliko tulikuwa.
You remember what it was Get someone, he got fear.
Pako mtu ni mwoga. Zile nyumba zetu kwa tulikuwa kambi ama Kongo, unakutana usiku hakuna mwangaza.
In Congo, in the camp that we know, there's no light, there's no anything.
Unakutana mtu juu ya boga iko nakemea panya.
We found sometimes because of fear, he just cursing the rat.
Amen. Usiku tu panya anapita Masaki, analamuka kwa jina la Yesu.
When the rat passing, just wake up and say Jesus' name.
Unakemea panya ajili ya boga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
How can you? Because of fear. In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Amen.
Kwanza ni dhambi. Maandiko yanasema tusitaji bure jina la Mungu wetu.
That's the sin. The Bible said not to pronounce the name of Jesus Christ in vain.
Unalitaja jina la Yesu juu ya panya kwa sababu gani?
We just know the name of Jesus because of rats.
Ya woga.
Why?
Amen.
Because of fear.
Haleluya.
Amen.
Kuna jambo lingine nataka ujue.
Other thing I want you to know.
Kuna neno la pili laitwa furaha.
There's another thing called happiness.
Amen. Furaha.
Happiness.
Yesu akiingia ndani mwako, ukimpokea Yesu wa kweli, analeta furaha ndani ya moyo wako.
When Jesus is in you, when you receive Jesus, the real Jesus, he bring happiness in your life.
Huzuni unatoka.
All the sorrow go away.
Amen.
Amen.
Huzuni unatoka.
All the sorrow go away.
Ukijikuta furaha yako imepotea, ujue ya kwamba Yesu ametoka tayari.
If you find your moment of happiness, know that Jesus no longer with you.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Sisi ambao tumempokea Yesu
As we believe in Jesus,
hatufurahi ajili ya maisha, hapana.
we are now be happy because of life.
Furaha yetu haiko juu tuko Marekani, hapana.
Our happiness is not because we are in the USA.
Furaha yetu haiko kwa sababu unatembelea gari nzuri, hapana.
Our happiness is not because we are driving luxury car.
Furaha yako sio kwa sababu umejenga nyumba nzuri Afrika ama hapa, hapana.
Your happiness is not because you got a beautiful house in Africa or here.
Amen.
Amen.
Furaha yako iko kwa sababu Mungu mzima anaishi ndani mwako.
Your happiness is because the living God is living in you.
Amen. Alikataa mwanadamu atamjengea mahali pa kuishi, lakini akakubali kuja kuishi ndani ya moyo wako.
He said, I can't live for a person, but he said that he can come to live in your heart.
Kuko furaha kuzidi hiyo?
There's happiness more than that one.
Furaha yako iko kwa sababu jina yako inaandikwa katika kile kitabu cha uzima.
Your happiness is because your name is read in the living word.
Amen. Hata vitu vigange vikatale visimame, kama jina yako iko katika kile kitabu cha uzima, hauwezi kosa furaha ndani ya maisha yako.
No matter what you think, the situation can come, you can be strong. If your name is in that book of living, you cannot not have happiness in your life.
Furaha yako iko kwa sababu leo parapanda ikilia kishimama hapo juu, na wewe utanyakuliwa na ufuata hapo juu.
Your happiness because when the rapture comes today, and then you know you'll be raptured, you too, you go.
Amen. Furaha yako sio juu ya Marekani.
Your happiness is not because of America.
Furaha yako sio juu ulifanya ndoa leo.
It's not because you get married today.
Furaha yako sio juu ulizaa mapasa leo, lakini furaha yako ni kwa sababu uko na Yesu.
It's not because you got twins today. But it's because you got peace.
Amen. Na ndio maana nakwambia ukose vyote usimkose Yesu.
That's why I told you, leave everything without Jesus Christ, nothing.
Maisha ya dunia ni bure.
The life of the world is nothing.
Ni bure.
It's vain.
Ni bure.
It's vanished.
Tuliishi maisha ya dhambi.
We've been living in the sin world.
Mimi niliishi maisha ya dhambi.
I've been living in the sin world.
Najua pombe nilikunywa, mengine yote nimefanya.
I know. I drank everything I did.
Ugomvi mpombe nilipiga.
I've been fighting when I was drinking.
Siku maana napigana mpombe hivi.
One day I've been fighting when I was drinking.
Mke wangu anajua siku maana napigana mpombe.
My wife knows one time I was fighting.
Na tena huyo alikuwa rafiki yangu tu hivi.
And he was my close friend.
Juu ya ulevi tu tunapigana pa.
Because of overdrunk, we started fighting.
Mwenye bare anapigia polisi simu.
The owner of the bar, he called the police.
Bananifunga.
They didn't arrest me.
Tulikuwa wawili tunaenda.
We were to go to jail.
Bahati mzuri polisi ya Kenya nayo corruption ndio mingi.
The goodness, the police of Kenya,
Tunaenda tunafika mlupango ya police station pale ndani.
we called the station police.
Bana tubeba kwanza nyuma ya police station, nyuma ya ofisi.
They put us behind the police station.
Tunamaliziana mle mle mgari.
We finished from there everything.
Tena wao pekee wanarusha mpaka tena pale kubali tuendelee na maisha.
And themselves, they take us back.
Lakini pesa ilitoka.
But the man was out.
Unasikia? Nimefaidika nini?
What did he say?
Ukiangalia maisha ni aje?
When I look at life, how?
Ulevi haina kitu. Usharati ni bure.
He produces nothing.
Lakini ukikuwa na huyu Yesu analeta furaha ndani ya moyo wako.
But if you have Jesus, he brings happiness in your life.
Amen.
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 Ukiwa na Yesu analeta furaha ndani ya moyo wako.
With Jesus, he brings happiness in your heart.
Kuna kitu cha tatu, amani.
Other thing is peace.
Amani.
Peace.
Ukijikuta umekosa amani, umekuwa mtu wa mawasiwasi.
Without peace,
Maisha yako yote umekosa amani.
your life is without peace.
Maisha yako amani imepotea.
In your life without peace, know that Jesus appeared in you, disappeared in you.
Ujue ya kwamba Yesu amepotea tayari, ametoroka. Moyo wako ujue ya kwamba chuki imeingia ndani ya moyo wako.
Know that in your heart the happiness is you.
Ujue tayari kuna kitu Yesu hatoki bure.
Know that when
Ujue ya kwamba kuna kitu tayari kimemfukuza Yesu.
there is something that take out Jesus.
Kikamfukuza Yesu.
That take out Jesus.
Yesu ametayari ameachia moyo wako chuki, ameachia moyo wako kiburi, ameachia moyo wako fitina, na akatoka na amani yake ikatoka.
When Jesus leave your heart alone, he leave your life alone, he left your hatred, and he got away. And everything got away.
Ukijikuta hauna amani tena.
Find that without peace in you.
Acha msomaji wetu atusomee kitabu cha Yohana 14:27.
Let us read again the book of John 14:27.
Yohana 14:27.
Tunasoma Injili ya Yohana kama alivyoiandika, Injili ya Yesu kama alivyoiandika Yohana 14:27 inasema, amani, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hapa yuko anawaambia wa mitume amani yenu, amani yake anawapea.
Jesus said he gave them his peace.
Ambaye kwa sasa kwa leo hiyo amani ni ametupea sisi, si ndio?
And that today, that peace he gave it to us.
Acha nikwambie, Amani ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo, amani ambayo Yesu ametupea.
Let me tell you, The peace that the Christian must have. The peace that Jesus gave us.
Aliwaambia sio amani ambayo ulimwengu itawapea.
He says not a peace that the world gives you.
Amani yetu sisi sio hiyo amani ambayo MONUSCO ama MONUC inadanganya watu Kongo miaka na miaka, sema italeta amani, na vita ni ile ile Beni, watu wanauana, lakini amani ya Yesu ni amani ya kudumu.
Our peace is not a peace. Money is telling the Congo that the years and years that is bringing peace. And the battle still keep on. But the peace of Jesus is a living peace.
Amen. Amani ya Yesu hakuna mwanadamu anaweza kaiweza.
The peace of Jesus, nobody can do it.
Angalia mfano hii nchi ambayo ni nchi imeendelea, ambayo ni nchi tunasemaka ni nchi ziko na amani.
Look at the world, the country move forward. That the country is a peace.
Angalia kifo tu kia mtu mmoja tu, hiki cha juzi, jinsi kinachafua nchi kwa sasa.
Just look the death of one person. Now it's destroying everything.
Sasa hii mapolitisia wote vichwa viko muhewa kwa sababu gani ya mtu mmoja?
Now all the politicians, all their head up because of one person.
Lakini ukikuja kwa Yesu anaweka amani ndani ya moyo wako.
But when you love Jesus, he put peace in you.
Amen.
Amen.
Anaweka amani ndani ya moyo wako.
He put peace in you.
Amani yake mwanadamu hawezi akaweza kukupea.
His peace, there's any man can compare with.
Ni yeye peke yake ndio ana hiyo amani.
Only alone he bring peace.
Hata vitu vyote vikatale, hata hitaji yako liombea miaka na miaka inakatala kujibiliwa, lakini kama uko na Yesu utajisikia tuko stable, utajisikia tu uko na amani, hauna wasiwasi, hakuna kitu kitakusumbua.
No matter what you can deny. No matter your request has been prayed for the years and years, it doesn't answer. But if you are Jesus, you feel like you are stable. You feel like you are strong, you are in peace. You have no trouble, you have no shaking.
Kwa sababu gani?
There's nothing can take it away. Because Jesus is in you.
Yesu amekaa ndani mwako. Amen.
Amen.
Nakumbuka wakati tulikuwa nyumbani tena, maisha yalikuwa magumu kweli, lakini ulikuwa unakuta kuko wa mama, acha niseme mfano wa mama, njoo mama njoo walikuwa wanapenda kusema hii term.
Remember back home time, the life was so hard. But you find, let me give an example for mamas.
Unakutana mama, maisha ni magumu, magumu zaidi kabisa, anakula kwa bahati.
You find a man, the life is too hard. And it's too hard.
Lakini acha siku moja mkutano ule mama, mama amevaa nguo yake amependeza, mama yuko sawa, umuulize tu, ujaribu tu muulize mama hivi, mama, mbona siku unapendeza huko unakula nini?
Eating by luck. But one time, you find she looks smart. She looks smart. Just ask mom. Mama, how you do nowadays you look so smart?
Jibu atakwambia baba, hakuna kitu, ni amani ya roho tu.
She can tell it's the peace of heart, nothing.
Amen.
Amen.
Atakujibia atakwambia baba, sikuli kitu, lakini ni amani ya roho.
She can tell you, I'm not eating anything but the peace of heart.
Amani ya roho ambayo inaleta Yesu.
It's the peace of heart that brings Jesus.
Hata ufiwe leo watoto yote, ufiwe mke, ufiwe bwana, ufiwe baba, lakini kama uko na Yesu, amani ya roho ataiacha ndani ya moyo wako.
No matter all the children can die today. Your wife, your husband can die, your father, your mother. But if you have Jesus Christ in you, the peace of life can give in your heart.
Utajikuta tu uko sawa.
You find you are peaceful.
Utaona ya kwamba yale yote ni ya kupita.
You see like everything is vanished.
Amen. Utaona ya kwamba yote ni ya kupita.
You see like everything is vain.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu mpendwa, ambaye wakati uliokoka ulimpokea Yesu na umegundua ya kwamba Yesu tayari amekutoka, umegundua ya kwamba Yesu tena yuko ndani ya maisha yako, kuna hali ambayo tayari ameshadhibiti moyo wako.
For that, I want to let you know this, my beloved, when the time been saved, you receive Jesus, and you come to discover that Jesus no longer with you. You come to find Jesus no longer in your life. There's something that is beating out your heart.
Nataka leo kwa rehema za Mungu umurudilie Mungu, umurudilie Mungu.
I want you today, for the grace of God, to back to Him. Back to Him.
Nataka urudi Yerusalemu ukamtafute Yesu ambaye amekutoroka.
I want you to back to Jerusalem, seek for Jesus, who have been out from you.
Aliona uko busy na maisha, aliona kabisa umemsahau, na akaamua kwenda Yerusalemu ambaye kuna wazee wako na haja ya hekima yake ndani ya hekalu.
He saw you busy with life. He saw that you neglect him. And he decided back to Jerusalem. That there's a help that need his weakness.
Nataka leo umurudilie Yesu.
I need you today to back to Jesus.
Yesu iko tayari kukupokea, iko tayari kukupokea.
He is ready to welcome you. He is ready to welcome you.
Ni njia tu ya msamaha peke yake.
He's on the way for forgiveness.
Nataka ujifikirie ndani ya moyo wako, ni mahali gani umekosea, ni njia gani umeingia ndani, moyo wako umeujaza na mambo gani ambayo hayastahili.
Just think about your heart. Where been wrong? Which way been taken take? Why you put in your heart that is not good?
Uende mbele za Yesu tena umwambie Bwana wangu nisamehe, iko tayari kukupokea.
Go in front of Jesus and they tell my Father, forgive me, I'm ready to welcome you again.
Amen. Na wewe ambaye tangu maisha yako hujawahi kumpokea Yesu,
And the union since your life have been received Jesus Christ yet.
ni bahati kubwa kwako leo.
It's the grace of you today.
Nataka leo ujue ya kwamba vile uko hivyo, uko mali ya Mungu.
I want you today, now that as you are now, you're in front of God.
Mungu alikuumba kwa mfano wake, kwa sababu umsifu, umwabudu.
God has been created from your own image. Because you can worship and praise Him.
Mungu akukuumba wewe kwa sababu ya mambo ambayo uko ndani.
God didn't create you
Amen.
for what you are doing right now.
Unayajua mwenyewe.
You know by yourself.
Acha nikwambie, furaha ya Mungu sio wewe kuwa na watoto.
Let me tell you this. The happiness of God is not to have children.
Furaha ya Mungu sio wewe kuwa na mume.
The happiness of God is not to have a husband.
Furaha ya Mungu sio wewe kuwa Marekani.
The happiness of God is not to be here.
Acha nikwambie kitu moja, Mungu anakuwa anafurahia mu maisha ya mwanadamu.
Let me tell you that God is need in the life of a person.
Kitu tu hiki kimoja ndio kinatumaka wa malaika wanashangilia mbinguni.
Only one thing that praise the angel God in heaven.
Soma kitabu cha Luka 15 mstari wa 7.
Read in the book of Luke 15:7.
Usome Luka 15 mstari wa 7, kisha tena usome na mstari wa 10.
Luke 15:7.
Utajua kuna kitu kimoja tu mu maisha yako yote.
You find it's only one in all your life.
Uzale ufanye nini, Mungu ayafurahia kama ungali maisha ya dhambi.
No matter what you can give birth, no matter what you can do.
Kuna kitu kimoja tu ndio Mungu anafurahia kwa maisha ya mwanadamu.
There's only one that God Please in your life.
Luka 15.
Luke 15.
Usome seti, usome na disi, vinafanana tu, lakini nataka usome yote vimoja.
Tunasoma Luka 15:7. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. 10 nasema, nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kuna furaha mbele za Mungu kwa sababu ya nani?
The word saying there's a joy in front of God. Because of what?
Mwenye dhambi mmoja atubuye.
Only one is sinner when you repent.
Yaani vyovyote unafanyaka, kama hujawahi tubu kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, haujawahi furahisha Mungu.
Whatever you do, if you never repent to accept Jesus as the Savior of your life, you never please God.
Haujawahi furahisha malaika tangu uishi.
You never please the angels since you've been living.
Lakini unapotubu, unapomrudilia Mungu, unapokubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, hiyo siku vigelegele vinapigwa mbinguni.
But when you repent, when you back to Jesus, when you accept Jesus your Savior, in that day, the joy in heaven.
Haleluya! Hiyo siku malaika wanasimama wanashangilia.
In that day, the angels, they stand up, they praise the Lord.
Lakini kama ungali hiyo maisha, yani wewe ujue ya kwamba mbingu haijawahi kufurahia tangu ulizaliwa, hata uwe na mali aje, hakujakuwa furaha mbinguni.
But if you that life, know that in heaven never been happy. Since you've been born, no matter how much money you can have, they never have a peace in heaven because of you.
Amen. Amen.
Amen.
Nataka leo umrudie Mungu.
I want you today.
Nataka leo uchague njia nzuri.
I want you to look one way.
Amen. Acha nikwambie, safari hii tuko ndani ni safari ndefu sana.
Let me tell you. The journey we have today is a long journey.
Safari tuko ndani sio ya mchezo, ambaye peke yako hauwezi ukaiweza bila Yesu.
It's not a journey to joke with. Yourself, you can't without Jesus.
Amen. Peke yako hauwezi weza bila Yesu.
Yourself, you can't without him.
Mambo ya dunia yasikuzubalishe.
The things of the world cannot take you out.
Ukiangalia ma downtown zile zile maetage zile, utakutana benye nazo walianzaka msingi pesa yao waishakufa.
When you look at downtown, you know all the building. The owner, they started by themselves, they're no longer alive.
Na wewe vyote venye uko unafanya utakufa utaviacha.
And the youth, what you're doing, you die, they leave you.
Lakini kama uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani mwako,
But if you are in Jesus, and the Jesus is in you,
kuna baraka moja tu,
there's one blessing,
ni uzima wa milele.
everlasting life.
Hatukuji kanisani ajili ya utajiri.
We're not coming to church because of money.
Kama unakiaka kanisa sema utafanyikiwa utatajirika, sio hivyo.
Maybe you are coming to church of tomorrow be rich now.
Kama unafuata Yesu ajili asema utakuwa sawa, sio hivyo.
If you follow Jesus, have been good, no.
Ingekuwa hivyo kama hakuna tajiri mkubwa duniani kama Petro na wale wa Yohana ambaye walitembea na Yesu, walikula na Yesu, lakini hawakukuwa na kitu, lakini walikuwa tu na nini moja, uzima wa milele.
If it's like that, there will be no longer a rich person like Peter that will be walking with Jesus, they ate with Jesus. But they have only one thing, the eternal life.
Na njoo baraka ambayo tuko nayo.
And that's the blessing that we have.
Amen.
Amen.
Nataka leo ubadilike.
I want you to change now.
Nataka leo ubadilike.
I want you to change now.
Hautaikalia tu wakutabirie utapokea, utapokea.
You cannot just when you receive, God will receive.
Nayo ndio utapokea vitabakia.
And the one gonna receive gonna be here.
Na wakwambie pokea magari vitabakia.
Even if you're gonna receive the cars.
Na wakwambie pokea manyumba vyote vitabakia.
No matter give you house, all gonna finish.
Lakini kama ulichagua fungo lililo njema kama vile Mariamu na Marta.
But if you take the good thing, like Martha and Mary, they say, Martha, he accept Jesus.
Angalia, Marta anampokea Yesu. Yesu yuko anapita ku kijiji kyao.
Jesus Christ was passing by.
Marta anampokea Yesu.
Martha welcomed him.
Anamleta Yesu mpaka ndani ya nyumba yao.
He bring him out to his house.
Amen. Lakini Marta alimpokea Yesu ndani ya nyumba, akajisahau, akaenda shughulika na mambo ya kazi kule.
But Martha received Jesus Christ in house. If she forget herself, she will be taking care about it too.
Mariamu ambaye hakujua jinsi Yesu aliingia mnyumba, hakujua kwenye Marta toka na Yesu.
Mary, without knowing anything how Jesus came in the house, where they come to Jesus, Mary, she got close to Jesus.
Mariamu akaenda kaikala kumiguu ya Yesu, akashughulikia.
She been taking care of it.
Marta huku anatoka huku anaanza complain kwa Yesu, aseme ndugu yangu ananiacha na kazi, anisaidie.
Martha, she was here. Now she start like a, see like my sister living for without helping me.
Yesu akamwambia, papa, huyu alichagua fungo lililo njema.
Jesus said that this one she chose a good thing.
Achana na mambo ya dunia, usihangaike na mambo ya dunia, tumika, lakini ujue ya kwamba Yesu yuko pale.
Leave things of the world. Don't care about it. Work, but know that Jesus is there.
Muda wako, akili yako na mafikira yako yote yasiendi kwa sababu ya dunia.
Your money, your toil, your life, it cannot go far away.
Ujue ya kwamba au juu ya kesho unaweza ukatoka hata hapa, unaweza ukatoka hata hapa na utafika nyumbani.
But no, you don't know about tomorrow. You can live with him. You can live here without reach home.
Na Sunday labda tukuzike na tusiingie tena kanisa hapa, tutaingia ingine Sunday.
Maybe by Sunday we can put him and you cannot come to church.
Amen.
Amen.
Lakini esheke moya mu maisha, esheke moya mu maisha, Yesu Kristo.
But one thing in the life, what is upon in the life?
Amen.
Jesus Christ.
Esheke moya mu maisha, ukufe na hujamjua Yesu.
What is upon in the life? To die without knowing Jesus.
Huruma.
Njo erere moya usifanyake mu maisha yako yote, ukufe bila kumjua Yesu.
That's a problem that you can never do in your life. Die without Jesus.
Amen. Acha Mungu alibariki neno lake.
May the Lord bless his word.
Amen.
Amen.
Tumefunzwa mengi na Roho.